Subscribe Mwananchi Digital.
Tutaeleza zaidi namna ambavyo tumepunguza mapato, nini matumizi ambayo kwa kweli yalikuwa yanakwenda kwa watu wachache badala ya kwenda kwa watu wengi. Nitakuja kutoa takwimu. Kwa mfano, tumekuwa wakati fulani mtu akijisikia homa tu anaenda India. Sasa hivi wote tuko wapi pale? Dar es Salaam, Muhimbili, ingawa kuna mmoja akalazimisha aende nje. Unatibiwa hapa kwanza. Wote tunatibiwa hapa kwanza under extraordinary circumstances, na tumewekeza kwenye tiba. Sitaki tena kurudi huko mavifaa tuliowekeza, tumetibiwa hapa wote. Sasa mmoja yeye ghafla tu anataka kwenda nje, amekipata alichokitaka. Sasa nchi yetu imewekeza sana kwenye mambo ambayo yalikuwa yanatufanya twende nje ya nchi, sijui kitu gani nje ya nchi. Tumewekeza hapa, tukae tuchape kazi. Hizi fedha zimekwenda kwenye miradi. Hii miradi imesaidia Watanzania kupata ajira, siha zao kuwa njema. Unapozungumzia kipato cha kati ni kwamba tumemfanya mwananchi wa kawaida huduma na fedha zimfikie kuliko ziende kwa wachache. Nidhamu katika matumizi ni msingi namba 6 katika kipindi hiki. Miiko ya viongozi, hili ni eneo jingine. Tunaweza kudhibiti mapato ya serikali yasitoke kwenye kwenda kufujwa huko nje na nini, lakini kama viongozi watumishi wa umma na viongozi wao hawafuati miiko ya uongozi, nchi hiyo haiwezi kufanikiwa. Mwalimu Nyerere aliweka msingi katika mambo anayoamini yanaweza kuleta maendeleo ni pamoja na kuwa na uongozi safi au uongozi bora. Katika ile eneo tumewekeza, na sisi wenyewe serikalini huku tunabanwa na tunajibana kuhakikisha kwamba hatukiuki. Misingi ya maadili ni msingi wa maendeleo. Kwa hiyo utaona tunachukua hatua pale ambapo viongozi, sio kwamba yani mtu anaweza akachukuliwa hatua, nafikiri nikiongea hivyo mnanielewa, sio kwamba kaiba. Usiseme kwamba ubaya ni kula rushwa tu, hapana. Hata miiko ya wewe kiongozi, ulevi, ugoigoi kazini na masuala mengine ya ajabu ajabu. Wewe kiongozi wa serikali tunakukuta saa 8 usiku. Hii meza imejaa maiki, wewe meza yako imejaa vitu vingine. Hufai kwenye zama hizi za kuelekea na sasa tumeingia kipato cha kati. Kiongozi au nani mtumishi tunakukuta saa 9 usiku unaangusha moja moja sehemu fulani huko mtaani. Hufai, una nafasi. Asubuhi unaamka, umefika ofisini, umechoka, una mahangover. Hapana. Katika kipindi hiki tumebanana na mnaona wote sisi, hata mimi wakati naapishwa kwenye nafasi yangu hii ya katibu mkuu pia wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, sio tu kuapishwa, kuapa kuilinda katiba, nimesaini hati ya kiapo cha maadili. Viongozi wote tunawasisitiza kutumikia nchi, sio tu kwa weledi ile meritocracy, lakini tunataka kipengele cha maadili. Pale ambapo wapo waliokiuka maadili, mmeyasikia mengi ambayo yamefanyika na wengi wameondolewa kazini, kushushwa vyeo au hata kufukuzwa kazi kabisa. Kwa hiyo hili ni msingi muhimu sana. Huwezi kulingia amani alafu viongozi hatuna maadili. Kwa hiyo ni compliment muhimu kwenye leo tumefikia uchumi wa kipato cha kati.
Subscribe Mwananchi Digital.